Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki ambacho unaendelea kukifuatilia kila siku wakati kama huu. Leo tena nikukaribishe katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu ambacho kinakupatia mwanga wa namna ambavyo unaweza ukaishi, namna ambavyo unaweza ukamchagua Mungu na kuwa sehemu ya maisha yako. Na siku ya leo nikukaribishe tena, na nina imani kwamba unaendelea kubarikiwa. Sijui mahali ulipo, lakini imani yangu ni kwamba vipindi hivi vinaendelea kukubariki. Kabla tujaingia katika somo la siku ya leo, basi na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakushukuru, asante kutupatia nafasi nyingine, mimi pamoja na msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki. Endelea kutubariki, endelea kutufunulia kweli zako, na hatimaye baada ya kutufunulia hivi, tupatie nafasi ya kuchagua kutembea pamoja na wewe katika maisha yetu. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, nikukaribishe tena. Kumbuka tulipoishia tulizungumza habari ya Yesu Kristo akiwa ndiye muumbaji wetu, na tukaona kwamba sisi tumetoka katika mikono ya muumbaji aliyetuumba kwa namna ya kipekee sana, akitupatia uwezo wa kufanya majukumu mbalimbali, lakini mwisho wa yote akatupatia nafasi baada ya kuanguka katika dhambi kutuumba tena upya na kutupatia maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Lakini siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji, tutasonga mbele tena tukiangalia somo lingine linalosema Yesu Kristo ni mkombozi wetu. Yesu Kristo ni mkombozi wetu. Kama ambavyo tuliona somo lilotangulia ya kwamba mwanadamu alipoanguka katika dhambi, Mungu hakumwacha, aliendelea kufanya jitihada za maksudi kumrejesha na kumrudisha katika hali ambayo ingemfanya siku moja waweze tena kuishi pamoja, kwamba siku moja waweze tena kufanana, kwamba siku moja waweze tena kuwa pamoja. Na somo hili la leo linatuelekeza tena zaidi kuelewa ya kwamba baada ya kuanguka katika dhambi, bado Mungu aliendelea kufanya jitihada za kutushughulikia na kushughulika na maisha yetu. Na Yesu Kristo kwa kweli akasimama kama mkombozi wa maisha yetu. Kama ambavyo kitabu cha Mwanzo sura ya pili, msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili, fuatana nami katika sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya pili fungu la 16 na fungu la 17. Nitasoma maneno katika maandiko matakatifu kama ilivyoandikwa. Fungu la 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Fungu la 17, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapa tunaona Mungu amemaliza kumuumba mwanadamu, na anapomaliza kumuumba mwanadamu anampa maelekezo ya namna ya kuishi. Moja ya maelekezo ya namna ya kuishi ni mpaka wa kutokufanya kila kitu. Mwanadamu pamoja na kupatiwa vitu vingi, pamoja na kupatiwa fahari nyingi, pamoja na kupewa uwezo mkubwa, lakini maandiko yanasema Mungu akamwambia mwanadamu ya kwamba asile matunda yote. Yaani kwa lugha rahisi, pamoja na matunda yote yaliyopewa, lakini si yote yanafaa kula. Yaani nina maana ya kwamba unaweza ukapewa vitu vingi mno, vingine vya kutazama kwa macho, vingine vya kusikia, vingine vya kunusa, vingine vya kila namna, lakini si kila ambacho kimewekwa mbele yako Kinafaa kwa ajili ya matumizi. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Adamu anapoambiwa ya kwamba amepewa matunda ya Edeni ili ayale, ili ayatunze, ili ayalime na mambo mengine yote yanayopelekana na utawala, bado anaambiwa katika hayo kuna mipaka. Ngoja nikuambie rafiki yangu na ndugu yangu unayenisikiliza masaa haya, Mungu anapotupatia vitu vingi, Mungu anapotupatia uwezo mwingi, Mungu anapotupatia maisha, Mungu anapotupatia nguvu, Mungu anapotupatia kila ambacho tungelitamani tukipate, bado anaweka mipaka katika mambo hayo. Kwa nini anaweka mipaka? Kwa sababu katika mipaka ndiko kunakotambulisha ya kwamba wewe ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, na yeye anabaki kuwa kama Mungu, na sisi kwa kweli tunakuwa viumbe. Na hivyo Mungu anapoweka mipaka, lengo lake ni ili kudhihirisha ya kwamba sisi ni viumbe, alafu na yeye ni muumbaji. Mungu ameweka mpaka katika maeneo mbalimbali. Moja ya maeneo ambayo Mungu ameweka mpaka ni maeneo ya ibada, ya kwamba sisi kama wanadamu tunapaswa tuelekeze ibada zetu kwake. Hilo linamtambulisha ya kwamba yeye ndiye muumbaji. Lakini Mungu kama muumbaji ameweka mipaka ya namna ya kula. Kuna mahali ambapo hatupaswi kula, maana kwa kufanya hivyo tutakuwa tumevunja mipaka. Kuna mipaka kuna mipaka ya kimwili, kuna mipaka ya kindoa, kuna mipaka katika maeneo mbalimbali. Haya yote Mungu ameyaweka ili kutusaidia sisi viumbe kuendelea kubaki kuwa viumbe na yeye kubaki kuwa Mungu. Tatizo tulilonalo wanadamu wengi, pale ambapo Mungu ameweka mpaka, anasema ibada ifanyike kwa utaratibu fulani, lakini sisi tunasema hapana, inawezekana hata kwa utaratibu mwingine pia tukafanya ibada. Mungu anapoweka mipaka ya namna ya kula, wengine wameenda wakavunja mipaka hiyo na kusema chochote tunaweza kula. Mungu anapoweka mipaka kwa ajili ya masuala ya kimahusiano, ya kwamba mahusiano yanayoeleweka ni kati ya mwanamume na mwanamke, mwanadamu ameenda akavunja mipaka hiyo. Lakini ngoja nikuambie saa hii unayosikiliza msikilizaji wangu, mipaka ambayo Mungu ameiweka kusudi lake ni kwamba akutambulishe ya kwamba yeye ni Mungu na mimi na wewe ni wanadamu, na kuendelea kuitunza mipaka hiyo ni kuendelea kukubali ya kwamba sisi ni viumbe na Mungu ni muumbaji wetu. Siku ya leo natamani uelewe msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki ya kwamba Mungu anapoweka mipaka, anaweka mipaka akikusudia ya kwamba mwanadamu aendelee kubaki kuwa mwanadamu pamoja na mahitaji yake yote, halafu na Mungu abakie kuwa Mungu katika maisha na katika kila ambacho kinafanyika kupitia maisha ya mwanadamu. Lakini bado pamoja na Mungu kuweka utaratibu na kumwambia Adamu huo ni mpaka wake, maandiko yanasema bado Adamu alienda akavuka mipaka. Ukienda tu sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema yale matunda ambayo Mungu alimwambia mwanadamu asile, mwanadamu alifika mahali akavunja mipaka hiyo, yeye akavuka akala yale matunda, na alipokula yale matunda, maandiko yanasema changamoto zikaingia, maisha yakaharibika, hali ikaenda ndivyo sivyo. Sikiliza nikwambie, kila wakati Mungu anaposema huo ni mpaka, mwanadamu usitegemee kuuvunja na ukabaki kuwa salama. Kila ambapo Mungu alisema nimeweka mpaka, kila ambapo Mungu alisema nimeweka ukingo, mwanadamu ukijaribu kuuvunja mpaka huo, mwanadamu ukijaribu kwenda zaidi ya pale Mungu alipoweka, hakikisha ya kwamba hakutakuwa na usalama, hakutakuwa na amani, hakutakuwa na hali njema. Sikiliza, kaa katika mipaka ambayo Mungu alisema usiivuke, na unapoivuka elewa ya kwamba matokeo yake yatakufanya usiendelee kubakia salama, matokeo yake yatakufanya usiendelee kuwa na amani. Wako watu wengi mno ambao Mungu aliwawekea mipaka. Nitakupa mfano. Yuko mtu wa Mungu mnadhiri anaitwa Samson.
Samsoni alipozaliwa Mungu alimwekea mipaka. Moja ya mipaka ambayo Samsoni aliwekewa ni mipaka ya kutokunyolewa nywele. Huo ulikuwa ni mpaka wake, na hivyo Samsoni alipaswa kuishi akizingatia mipaka hiyo. Samsoni alipaswa kuishi akizingatia maelekezo yale ambayo Mungu alimpatia, akiwa na lengo la kumtambulisha ya kwamba yeye anabaki kuwa mwanadamu na Mungu anabaki kuwa Mungu. Yeye Mungu alifahamu ya kwamba Samsoni kuwa na nywele kulikuwa na thamani kuliko kunyoa nywele. Wako watu ambao wakati mwingine wanahoji, mbona hili tumekatazwa, mbona hili tumekatazwa? Sikiliza nikuambie, Mungu anaposema hili usifanye au hili ulifanye, anajua, maana yeye ni Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho. Anafahamu ya kwamba ukitekeleza maagizo kama alivyoelekeza, maisha yako yataendelea kuwa salama, maisha yako yataendelea kuwa na amani, maisha yako yataendelea kutembea katika nuru, maisha yako yatakuwa katika njia ya kuokolewa unapotembea katika maelekezo na kudumisha mipaka ambayo Mungu ameiweka pasipo kuivunja. Samson alipoendelea kuishi, aliendelea kuishi akidumisha mipaka ile, lakini maandiko yananiambia ya kwamba wakati fulani Samsoni alidanganywa na Delila, akamwambia Delila ya kwamba nguvu zangu na uwezo nilio nao vinatokana na nywele zangu. Kwa nini? Kwa sababu tangu nilipozaliwa sikuwahi kunyolewa wala wembe haukuwahi kupita kichwani kwangu. Na kwa kufanya hivyo, maandiko yanasema Samsoni akanyolewa nywele na Delila, na baada ya kunyolewa nywele akakamatwa na watesi. Moja, wakamng'oa macho yake, lakini jambo la pili wakamfanya kuwa kibaraka wa kupura ngano. Nini kinachotokea? Ni kwa sababu Samsoni alipoambiwa ya kwamba nywele ni mpaka wake, yeye aliamua kwenda zaidi, akavunja mpaka. Nami nimekuambia ya kwamba unapovunja mipaka ambayo Mungu ameiweka kwa namna yoyote ile, lazima gharama ya kuvunja mipaka itakufuata. Samsoni alifuatwa na gharama ya kuvunja mipaka. Adamu alifuatwa na gharama ya kuvunja mipaka. Wako na wengine wengi ambao walipovunja mipaka iliyowekwa, ili wagharimu, ikagharimu maisha yao, ikagharimu familia, ikagharimu ndugu zao, ikagharimu jamii. Sikiliza rafiki yangu na msikilizaji, unaposikia maneno ya Mungu yanaweka mipaka kwa mahali popote pale, wewe itunze mipaka hiyo, maana kwa kuitunza umetunza usalama wako. Nataka nikwambie, yuko mwingine anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme wa taifa la Israeli, lakini Sauli aliendelea kufanya mambo, akafanya mambo, lakini mwisho wa Sauli, maandiko yanasema aliposikia ya kwamba vita vinakwenda kupiganwa, ya kwamba kuna uvamizi unakuja, Sauli akajaribu kusikiliza kwa Mungu, akajaribu kusikiliza kwa Mungu, na maandiko yanasema Mungu hakusema naye, Mungu hakusema naye, na Sauli akasubiri, akachoka. Lakini Mungu aliweka mipaka ya kwamba Israeli hawaruhusiwi kwenda kwa waganga wa kienyeji, Israeli hawaruhusiwi kuchangamana na wachawi, Israeli hawaruhusiwi kutafuta mambo yao kwa mizimu, kutafuta mambo yao kwa waganga, kutafuta mambo yao kwa wanajimu. Lakini Sauli akavunja mipaka. Maandiko yanasema akaenda kwa mwanamke wa Endori, na alipoenda kule akaeleza shida zake, na maandiko yanasema baada tu ya Sauli kwenda kwa mwanamke wa Endori, maisha yake yalikoma. Hakuna aliyewahi kuvunja mipaka ya Mungu na akabaki kuwa salama. Hakuna. Lakini mwanadamu, kama ilivyokuwa kwa wanadamu wengine, inawezekana hata kwangu mimi na wewe, kuna mahali tumevunja mipaka ya Mungu kwa namna tofauti tofauti katika maisha yetu. Sikiliza, Adamu alipovunja mipaka hiyo, maandiko yananiambia ya kwamba hakubaki kuwa salama. Kwa nini? Moja, maandiko yanasema mauti yakaingia yakaanza kuyachukua maisha yake. Lakini jambo la pili, pamoja na kwamba maisha yaliingiliwa na kifo, Maana ndivyo maandiko yalivyosema, mtakapokula mtakufa hakika. Na hivyo mauti yakaanza kuwaandama wanadamu, maana wamekiuka na kuvunja mipaka. Hakuna yeyote ambaye katika maisha aliwahi kuvunja mipaka akabaki kuwa salama. Ukivunja mpaka kwenye ndoa yako haitabaki kuwa salama. Ukivunja mpaka kwenye kazi yako haitabaki kuwa salama. Ukivunja mpaka kwenye biashara yako haitabaki kuwa salama. Ukivunja mipaka kwenye elimu yako haitabaki kuwa salama. Usalama wa maisha yetu umejengwa katika kudumisha mipaka kati yako wewe na Muumbaji. Pale aliposema usifanye, hakikisha haufanyi. Pale aliposema ufanye, hakikisha unafanya. Usipofanya hivyo, utakuwa umevunja mipaka, na matokeo na madhara ya kuvunja mipaka yanakwenda kuathiri maisha. Na wakati mwingine hayataathiri maisha yako peke yako, wakati mwingine hayataathiri maisha yako mwenyewe, yatakwenda kuathiri maisha ya familia, yatakwenda kuathiri maisha ya jamii, na wakati mwingine maisha ya kanisa, wakati mwingine maisha ya waumini, maana umevunja mipaka na matokeo yake siyo salama. Matokeo yake siyo salama. Na hivyo mwanadamu alipovunja mipaka, kifo kikaingia, adha, shida, changamoto, hata namna ya utafutaji ukagubikwa na tabu kubwa mno, maana aliambiwa tangu sasa utakula kwa jasho. Hata namna ya kupata uzao ikawa ni watabu mno, maana Hawa aliambiwa ya kwamba tangu sasa utazaa kwa uchungu. Matokeo ya kuvunja mipaka, ile ambayo Mungu alisema ya kwamba usiende huko, ile ambayo Mungu alisema ya kwamba usiguse, ile ambayo Mungu alisema ya kwamba usifanye, matokeo yake yanazaa matunda ya kuleta athari katikati ya jamii. Nikakutia moyo msikilizaji wangu pamoja na mtazamaji ya kwamba dumu kusimama katika mipaka ambayo Mungu ameiweka. Pale aliposema usiende, wewe usiende. Pale aliposema usiguse, wewe usiguse. Pale aliposema fanya, wewe fanya. Na wakati mwingine usifanye kwa kuhoji, maana hoja zinasababisha kupoteza imani. Wewe elewa tu ya kwamba amesema nisifanye, na nisipofanya kuna mbaraka. Kaa katika mipaka na amani itakuwa nyuma yako. Lakini hata hivyo, mwanadamu alipoanguka katika dhambi, maandiko matakatifu yanaweka wazi katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 3 fungu la 16, pamoja na kwamba mwanadamu ameanguka katika dhambi, na kwa kweli shida ikaanza kumwandama, na kwa kweli hali ikaanza kubadilika, na kwa kweli mambo yakawa hayaendi tena, na kwa kweli hofu ikawa imetanda, mashaka vikawa vimetanda, kukata tamaa kukawa kumetanda. Maana sasa Adamu anakabiliana na mauti, maana sasa Adamu anakabiliana na maisha ya utafutaji magumu mno, maana sasa Adamu anakabiliana na uzazi ulio na uchungu mkubwa. Mambo hayakwenda sawa tena. Na hivyo basi, pamoja na hayo yote, bado Mungu aliona ya kwamba kuna haja ya kushughulika na mwanadamu huyu aliyeanguka katika dhambi, akamtuma mwanawe pekee. Katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 13, Yohana sura ya 3, samahani ndugu msikilizaji na mtazamaji, Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3, fuatana nami katika fungu la 16. Yohana sura ya 3 na fungu la 16. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maandiko matakatifu yanasema hivi, baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, baada ya mwanadamu kuwa na maisha yaliyojawa na changamoto, baada ya kuvunja mipaka ambayo Mungu ameiweka, maandiko yanasema bado Mungu aliendelea kuupenda ulimwengu. Na kuupenda ulimwengu kunakosemwa hapa ni kukupenda wewe msikilizaji na mtazamaji, pamoja na mimi, pamoja na kuanguka katika dhambi, bado Mungu Akaamua kutufuatilia, ndiyo maana akamtuma mwanawe wa pekee. Na hivyo alipokuja Yesu Kristo, alikuja kufanya kazi ya kunyoosha mkono wake kwa yule mwanadamu ambaye anaishi maisha ya kukata tamaa. Ananyoosha mkono wake kwa yule mwanadamu ambaye anaishi maisha yasiyo na amani. Ananyoosha mkono wake kwa yule mwanadamu ambaye furaha imekuwa ni adimu kwake. Ananyoosha mkono wake kwa yule mwanadamu ambaye tabu na mateso vimeandama maisha yake. Yesu Kristo ananyoosha mkono wake kwa yule mwanadamu ambaye maradhi yamemuandama. Yesu Kristo ananyoosha mkono wake kwa yule ambaye anatafuta ajira na ajira haipatikani. Yesu Kristo ananyoosha mkono wake kwa yule ambaye ametaabika na elimu na bado hakuna matumaini. Ananyoosha mkono wake kwa wale ambao wanatafuta ada usiku na mchana pasipo na mafanikio. Ananyoosha mkono wake kwa wale wanadamu ambao wameishi maisha ya kukata tamaa, wameishi maisha ya kukataliwa. Ananyoosha mkono wake, maana yeye amesema ya kwamba alimtoa mwanaye ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Awe na uzima wa milele. Taifa la Israeli katika sura ya 3 ya fungu la 15, sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka fungu la 15. Kisa hiki ni kirefu, ni kirefu, lakini mimi nitakieleza kwa ufupi mno. Ukipata nafasi, ndugu msikilizaji pamoja na mtazamaji, unaweza ukasoma sura yote ya 13. Anaandika taifa la Israeli baada ya kukaa utumwani kwa miaka 400, sasa Mungu anafanya mpango wa kuwakomboa. Nimesema ya kwamba mpango wa ukombozi aliyeuandaa ni Mungu mwenyewe. Mpango wa ukombozi anayeufanya ni Mungu mwenyewe. Kazi ya mwanadamu ni kuitikia na kuungana na mpango wa Mungu ili akombolewe, ili akombolewe. Taifa la Israeli chini ya Musa, Mungu anawaambia Israeli ya kwamba anahitaji kuwakomboa, ya kwamba anahitaji kuwaondoa katika vifungo vya utumwa. Na hivyo basi anamuita Musa na kumpa maelekezo namna ambavyo atasaidia taifa ili liondoke utumwani. Musa anapoitwa anaweka mashaka mashaka, lakini Mungu anamsihi na kuendelea kumtia moyo na kumtia nguvu. Hatimaye Musa anakubali. Fungu la 3, sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka fungu la 15, maandiko yanasema hivi. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 3, Kutoka sura ya 3 fungu la 15, maandiko matakatifu yanasema hivi: Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Musa anamwambia Mungu ya kwamba ni kweli niko tayari kwenda Misri, ni kweli nahitaji kwenda kuwasaidia Israeli kupitia uwezo wa nguvu zako kuwakomboa, lakini nitakapofika Misri wana wa Israeli hawatakuwa tayari kuondoka Misri mpaka watakapokujua, mpaka watakapokufahamu. Na hivyo basi, ili wajue ya kwamba nani amenituma, nahitaji jina lako. Unajua, wako watu wanamlaumu Musa ya kwamba ilikuwaje Musa amuulize Mungu habari ya jina Kama Mungu amemtokea na amempa maelekezo, hivi kwa nini Musa alifika mahali pa kuanza kuwa na mashaka ya kwamba Israeli hawatakubali kuondoka? Haya mashaka yanatoka wapi? Ngoja nikuambie, hakuna mtu atakayekombolewa isipokuwa amemjua Mungu ya kwamba ndiye mkombozi wake. Watu wengi leo wanatamani wakombolewe kutoka katika maradhi, wanatamani wakombolewe kutoka katika mateso, wanatamani wakombolewe kutoka katika uchumi mbaya. Ngoja nikuambie, kama unahitaji ukombozi kwa namna yoyote ile, jenga misingi ya kumfahamu Kristo Yesu, ya kwamba yeye ndiye mkombozi wako, ya kwamba yeye ndiye atakayekukomboa. Unapofanya hivyo, utakuwa umejenga misingi ya kukombolewa. Utakuwa umejenga misingi ya kukombolewa. Israeli wanamwambia Musa, hatuwezi kutoka mpaka tumjue anayetukomboa. Sikiliza nikuambie, wako watu ambao hawatakombolewa kwa sababu hawajamjua Mungu anayewakomboa. Ili mwanadamu akombolewe, lazima amjue Mungu anayemkomboa. Vinginevyo wale ambao hawatamjua Mungu hawatakombolewa, maana hata wakikombolewa wataendelea kuwa mateka. Hakuna kukombolewa na kuwa mtumwa kwa Mungu usiyemjua. Ni mpaka umjue Mungu ndipo ukombolewe, maana ukikombolewa pasipo kumjua Mungu utamtumikia kama mtumwa, hautamtumikia kama unayemjua. Na ndipo Mungu akamwambia Musa, nenda waambie Israeli, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Hilo ni fungu la 14. Kwa hiyo ili wanadamu hawa waliokaa Misri kwa muda mrefu waweze kukombolewa, Mungu ilibidi ajitambulishe kwake, na anajitambulisha kwa jina la mimi niko ambaye niko, akiwa na maana ya kwamba yeye ni Alfa na Omega, yeye ni Mungu aliye mwanzo na Mungu aliye mwisho. Mwanadamu yeyote anayekombolewa lazima amtambue Mungu kama mwanzo wake na amtambue Mungu kama mwisho wake. Unapokombolewa lazima Mungu awe ndiye asili ya maisha yako, lakini Mungu pia ndiye awe mwisho wa maisha yako. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, unaweza tena kufanya maamuzi ya kumtambua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hatimaye kwa kufanya hivyo utakuwa umejenga misingi ya kuokolewa, utakuwa umejenga misingi ya kuwa na amani, utakuwa umejenga misingi ya kuwa na furaha, utakuwa umejenga misingi ya kuwa na matumaini. Na kutokea hapo Yesu atanyoosha mkono kwa ajili yako, nawe ukiunyoosha wako ataushika na kuondoa katika changamoto unayopitia. Ngoja nikwambie, lazima ufike mahali ukiri wazi ya kwamba hakuna yeyote mwenye uwezo tena, hakuna yeyote mwenye nguvu tena za kuweza kukuondoa katika changamoto zako, ya kuweza kukuondoa katika shida yako, isipokuwa jina la Yesu Kristo. Toa maisha yako kwake, jikabidhi na ujitoe kikamilifu ili umfuate njia yote, nawe utaitwa amani. Bwana na akubariki sana. Tukutane wakati mwingine.